Hapa tulipo tupo kwenye mradi wa malazi ambao wanaendelea kutengenezwa ndani ya hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo, na lengo kuu la mradi huu ilikuwa ni kuongeza mapato, lakini malengo mahususi ilikuwa pia ni kutokana na changamoto ya malazi iliyoonekana hifadhini, kukaonekana kuwa idadi ya wageni wanazidi kuongezeka, hivyo tuongeze malazi ambayo yatakidhi ongezeko la idadi ya wageni. Kwa hapa tulipo tuna mradi wa ujenzi wa mabanda matatu ya utalii, na mabanda haya yatatusaidia kutatua, kukidhi kwanza malengo husika na pia kutatua changamoto ya malazi tulionayo. Vile vile kwenye kutatua hiyo changamoto ya malazi pia yataongeza mapato ya utalii. Lengo lingine pia ambalo ni lengo mahususi la mradi huu wa ujenzi wa haya mabanda ya utalii ilikuwa ni kuongeza siku za idadi ya wageni. Ilionekana kuwa wageni wanapokuja hapa hifadhini walikuwa wanapata siku chache sana kutokana na kukosa sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo ikaonekana pia ili kuongeza siku zao tuongeze mabanda ya utalii ambayo yatakidhi hilo wimbi la ongezeko la wageni. Na lengo lingine pia ilikuwa ni mapato ambayo tumezungumza kama lengo kuu, na pia ni lengo la mwisho ilikuwa ni kusaidia kujenga ujenzi ambao utakuwa umezingatia viwango vya kimataifa ambao ni ISO, ambapo muonekano wake uonekane kama majengo yaliyoko nje, yani ya blend na mazingira yetu. Na majengo haya hapa yakishakamilika yatakuwa na uwezo, kila jengo moja litakuwa na uwezo wa kupokea wageni wanne. Kwa hiyo hapo yanakarabatiwa majengo matatu, yanajengwa majengo matatu, ambapo majengo haya yote kwa ujumla yataongeza vitanda 12. Inamaanisha vitanda 12 tunaweza tukapata idadi ya wageni 12 nao wakaongeza siku kukaa hifadhini na pia kuongeza mapato. Miradi huu unategemea kukamilika hivi karibuni, na pia ukishakamilika utakuwa malengo mengineyo. Ukishakamilika pia tutatangaza utalii kupitia mabanda haya ili wageni waweze kufika na waweze kupata huduma ile ambao wanaostahili.